Upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia mashuleni ikiwa ni vitabu, madaftari, chaki, kifutio na vifaa vya kutazama wakati wa kufundishia, utafiti unaonyesha kuwa vinavyotumika haswa ni vitabu, madaftari na chaki tu, ambapo asilimia 80 inaonyesha madarasa mengi kutumia njia hizo. Ufundishaji wa kutumia vifaa vya kuonyesha majedwali kwenye ukuta sio njia inayotumika sana katika kufundishia na kujifunzia madarasani. Mfano, asilimia 10 ya madarasa yanaonekana kutumia njia hii, huku asilimia 23.6 ya madarasa yalionekana walimu kutotumia kabisa njia hii wakati wa kufundishia. Hali hii iko tofauti katika shule binafsi. Maandalizi ya walimu kuanza kufundishia huanza na mpango wa somo, ambapo shule za msingi asilimia 66.7 ya walimu wanaonekana kupanga mpango wa somo kabla ya kuingia madarasani, huku asilimia 36.3 ya walimu wa sekondari ndio pekee wanaonekana wakiandaa mpango wa somo. Imeonyesha kuwa kati ya madarasa 55 ni theluthi tatu ya wanafunzi, yaani asilimia 36.7 ndio hutumia vitabu vinavyopatikana madarasani kwa shule za msingi, huku walimu wakitumia Kiswahili kama lugha elekezi katika elimu ya msingi kwa asilimia 93.4 kwa muda wote wa somo. Kwa upande wa sekondari, lugha ya Kiingereza imekuwa ikitumiwa na walimu kwa asilimia 31.5 kwa muda wote wa masomo.